Ukiangalia sababu ni scientific reason, wanasema hivyo, sababu za kisayansi. Lakini kwa namna nyingine ukiangalia, unajua mimi binafsi nimeangalia sio hii michezo miwili ya ligi ambayo dhidi ya Mbeya City pamoja na Tanzania Prisons ambayo inakwenda kumaliza moja kwa moja ligi kuu msimu huu 22-23.
Tanzania Prison
Lakini nimekuja kuiangalia baada ya mchezo huo, ni huu mchezo ambao unaofuata wa finali ya Azam Sports Federation ambao umepangwa kufanyika tarehe 12. Nikiangalia kwanza ni siku ya Jumatatu. Mimi naona kitendo cha kuweka Jumatatu kama yani wameitoa thamani ya finali yenyewe. Nature ya kwetu wa Tanzania, mchezo kucheza Jumatatu ya ligi tunaona, lakini sio michezo mikubwa ya Jumatatu. Ama Jumatatu inatokea labda ligi ikiwa ile prolonga, lakini sio mchezo wa finali. Finali ni kitu very special. Ili finali iwe na thamani, weekend inafaa zaidi Jumamosi ama Jumapili, ama ikiangukia siku ya sikukuu, not bad.
au Ijumaa
Siku ambayo official inakuwa ni mapumziko, hilo la kwanza. Lakini kutokana na ufinyu wa muda ndio hilo. Lakini why wasipeleke Jumatano? Kwa sababu ndio wachezaji of course wanakwenda katika majukumu ya timu za taifa, na timu za taifa zinaanza majukumu tarehe 18.
ya timu za taifa,
Jumatano itakuwa tarehe 14 I think. Si ndio? Tarehe 14.
maana Jumatatu itakuwa tarehe 12.
Tarehe 12 Jumatatu means tarehe 13 Jumanne, Jumatano tarehe 10, at least wangepeleka Jumatano. Alafu wanaruhusiwa wachezaji waende kwenye national team kwa sababu kwa mujibu wa FIFA wachezaji umrelease 3 days before kwa mashindano haya ya kwa mfano haya ya qualification qualifier, 3 days before, lakini tournament ndo at least 2 weeks na kuendelea.
Hapo hapo master, kabla hujaendelea, kwa nini Jumatano?
Yeah.
Jumatano pia ni siku ya kimajukumu
Yes, of course siko kwa majukumu, lakini at least tuna nimesema nature au Jumatano mara nyingi tunashuhudia michezo inachezwa Jumatano katikati ya wiki. At least Jumatatu umeanza wiki, umepa Jumanne, kwa sababu unajua hawa wapenzi na mashabiki wa soka hasa wahudhuriaji viwanjani ni hawa hawa wafanyakazi katika idara mbalimbali, katika sekta mbalimbali, binafsi na serikalini. Hilo la kwanza ndio mashabiki wa soka ambao wanakwenda uwanjani. Na hili ni fainali, watu wengi wanataka kwenda kuangalia. Unajua uwanjani, wengine katika TV. Sasa Jumatatu ni mwanzo wa wiki. Yaani mambo ya Jumatatu vikao vinini, yani inakuwa ngumu sana. At least Jumatano ushajua wiki inakwendaje. Najua Jumatano at least ushajua wiki inakwendaje.
kabisa.
Kwa hiyo ndio hivyo. Ndio maana nikashauri kwa nini wasipeleke at least mpaka Jumatano, finali ipige Jumatano, baada ya hapo kila mmoja anatawanyika, msimu umefungwa. Wanaoenda katika national team katika majukumu mengine anakwenda. Na national team mara nyingi timu hizi zinaanza michezo hii ya qualify ni tarehe 18, si ndio? Pamoja ndio kuna usafiri, kuna nini?
Yaani maana yake weekend inayofuatia ndio ya
Yes, wiki inayofuatia. Kwa hiyo Jumatano means hata tunaona kwa mfano tunaweza kucheza mchezo wa ligi Jumatano, Juma ngapi wanarejea katika majukumu yao weekend, wanarejea katika majukumu yao wa timu zao, ama wanacheza katika mchezo wa national team baada ya siku tatu wanarejea katika majukumu ya vilabu vyao. Kwa hiyo kutoka tarehe 14 mpaka tarehe 18 ama tarehe 17, almost 3 days, na kwa mujibu wa FIFA masaa 72 yametimia, umemrelease mchezaji. Kwa hiyo nilikuwa mimi yani mtazamo wangu niliona hivyo, ili kuiondoa hii finali kutoka Jumatatu kuipeleka tisi Jumatano. Kwanza utapata muda pia wa maandalizi kwa hivi vilabu. Kwa mfano Azam na Yanga wote wanamaliza tarehe 9.
Yeah.
Yanga anamalizia Mbeya, Azam anamalizia wapi?
Na polisi nadhani Chamazi.
Chamazi.
Yeah, nimeweza.
Wote iko kujiandaa kwa ajili ya, najua finali ni kitu kingine, ili kuipa thamani pia ni finali. Lakini kwa kuwa muda wamesema hivyo na hao ndio nini, haina shida.
Master, hoja yako wewe hauna tatizo na sababu zilizotolewa na bodi ya ligi tarehe ya kumalizika.
Ya kwa ligi mimi sina shida, ligi kuu.
Wewe shida yako na maoni yako ni kwenye mchezo wa mwisho.
Yes, imalize tarehe 9, mpangilio wa ligi upo vizuri. Inachezwa Jumanne, I mean ndio Yanga anacheza Jumanne tarehe 6, siku tatu baadaye wanacheza mchezo wa mwisho, means 3 days. Kwa mujibu wa hata FIFA wanaruhusu hivyo. Siku tatu wametoa hapa muda. Lakini baada ya kuisha ligi tunazungumzia hii finali. Mimi naizungumzia ile finali yenyewe. Finali ingekuwa Jumamosi Jumapili, at least uharaka huo ungekia siku ya Jumapili. Hiyo ningesema kwamba tunakimbia kwa mfano tuko Jumapili, tuna Jumatatu, Jumanne, Jumatano mpaka Jumamosi nyingine itakuwa tayari majukumu mengine ya national team. Lakini Jumatatu tunaikimbia Jumamosi Jumapili kwa sababu wameshacheza Ijumaa hawa. Jumamosi Jumapili lazima wapumzike at least 2 days. Then Jumatatu mimi naona kama wangepeleka finali Jumatano. Jumatano finali wanamaliza ligi tarehe 9, finali afu kutoka hapo family life.
Mimi Priska nafikiri mimi binafsi sina shida na namna ambavyo ratiba ipo, kwa sababu unajua yani hii situation imetokea, yani ni matokeo ya yale ambayo yalifanyika hapo kabla.
Njenge. Ndio.
Na wakati mwingine ni lazima kama kuna mahala tayari kuna jambo lilifanya nje ya ile mipango yako ya awali, wakati mwingine kupata matokeo mabaya mbele ya hilo ni kitu cha kawaida ambacho kinaweza kikajitokeza. Utaona kwa mfano situation ambayo ukija kwenye hii hoja ya maombi labda ya Young Africans kuona wanapata nafasi zaidi ya muda zaidi, ambacho najaribu kukitazama Priska, ratiba imefika hapa ilipo. Miongoni mwa sababu ilikuwa ni kumpa nafasi Yanga kwenye michezo iliyopita na ya kimataifa.
Ya kimataifa.
Na ukitazama kwa sababu hiyo, kwa namna fulani ilifanya kile ambacho Yanga anatamani kuona kinafanyika, lakini kwa upande wa pili kuna vilabu vilipata maumivu kutokana na mabadiliko hayo ya ratiba, kwa sababu kama unakumbuka ilibadilishwa ratiba katika nyakati ambazo yani hizi mechi mbili za mwisho za ligi zilisogezwa mbele katika nyakati ambazo baadhi ya vilabu vilikuwa tayari viko barabarani wanaelekea kwenye vituo vyao ambavyo wanatakiwa wakacheze game, lakini mwisho wa siku kwa sababu ya mabadiliko wakalazimika kupokea hiyo hali na kukubali kwenda kwenye haya mazingira mapya.
Ni kweli.
Maana yake tayari kuna maumivu ya kwanza hapo, kuna mtu tayari ameshaumia. Sasa ilipofikia kutokana na mazingira ya kupambana na muda, nafikiri mimi binafsi sina doubt vyovyote ambavyo wameweka, kwa kuwa karibu kutoa mechi moja, kutoka mechi moja mpaka mechi nyingine, nafikiri zinafika saa 72 kwenye kila mechi.
Yeah, ni siku tatu ya.
Kwa hiyo kwa kuwa hiyo kanuni imeheshimika, mimi binafsi sina tatizo. Zichezo mechi hizo za ligi, tumalize mechi ya fainali ya Azam Sports Federation kutokana na mazingira, nafikiri hiyo Jumatatu ambayo imewekwa nadhani mimi binafsi naamini wa TFF kamati ambayo inasimamia haya mashindano ya Azam Sports Federation wamejaribu kutazama na kuchakata kuona hizi siku ni namna gani mambo ni siku ipi ambayo inaweza ikawa ni sahihi kwa mujibu wa ratiba. Wameichagua Jumatatu. Mimi binafsi nimezielewa vizuri hoja za Master kwamba Jumatatu ni siku ya mwanzo wa juma ambayo kidogo hata kwenye kazi inakuwa na moto ukilinganisha na siku kama ya Jumanne na Jumatano hivi kidogo nazielewa hizi hoja, lakini kwa mazingira na muda namna ulivyo kwa sasa, nafikiri ni vizuri tumalize fainali Jumatatu, tusubirie wachezaji ambao wanatawanyika kwenda national team waende, ili maisha ya msimu tuwe tumeufunga rasmi, maisha mengine kwanza yaendelee. Kwa hiyo sina shaka kiukweli bodi ya ligi pamoja na shirikisho kwa hapa mwishoni mazingira yalivyo, mimi sina lawama nao zozote kwa mazingira namna yalivyo na ratiba namna ambavyo inalazimisha ili timu zote ziweze kucheza katika tarehe ambazo zimepangwa, ni lazima mazingira yawe hivyo yalivyo
Kwa maana unaweza kukuta hata wao vichwa vinauma, unapanga, unapangua, hauelewi.
kabisa kabisa. Sababu siku ni chache Priska, siku ni chache unajua.
Ya wachezaji wanapaswa kuripoti kwenye timu zao za taifa, ni lazima wapate mapumziko. Msimu mpya wa kimashindano, maandalizi yanaanza sasa.
Yeah.
Zote hizo naamini kwa ukubwa wa kamati za mashindano kama haya na umuhimu wa mchezo wa mwisho wa kimashindano zimezingatiwa, na nadhani mtazamo wako Njenge sahihi vivyo hivyo hata kwa Master, kwa maana ya masuala ya kibiashara na nature ya taifa letu kwenye michezo mikubwa kama hii.
Ila imani yangu ni hivyo kwamba na wao wali kwenye discussion walitazama hayo yote, kwamba tazama kibiashara, kwa sababu unajua inawezekana kibiashara hii mechi wao wanaihitaji zaidi kuliko sisi tunaozungumza hapa.
Yes.
Wanaona zaidi, wanatamani zaidi kuchagua siku njema zaidi ambayo mechi itashine na itaonekana kuwa na ile hadhi ya fainali, lakini mazingira yamekuwa hivyo, kwa sababu wakisema hoja ya kusogeza labda kuisaka weekend inayofuata, ndio inaingia hiyo hoja sasa ya kwamba national teams zinataka kucheza, kwa labda useme wachezaji watawanyike waende kwenye kambi za timu zao za taifa, halafu baada ya hapo warudi tena waje kumalizia kucheza fainali, kitu ambacho nadhani kitakuwa kinaongeza mlolongo kuwa mrefu zaidi, na wakati huu ni wakati ambao timu zinatakiwa yani wachezaji wapate nafasi ya kupumzika na kufanya pia maandalizi ya msimu mwingine wa ligi.
National team na take place. Yeah.
Master, ni kama ulitaka kujazia kwenye hoja zako kwa kumalizia?
No, hiyo ishapangwa na ishapangwa ni utekelezaji tu, kwa sababu mara ya kwanza walipanga tarehe 3, means ilikuwa weekend, walikuwa na dhumuni hilo. Ligi inaisha tarehe 28. Mchezo huu wa finali unapigwa tarehe 3, means weekend. Lakini Wamepeleka Jumatatu, basi tukubali tu, lakini no way out, hakuna jinsi, kwa sababu inabidi tuendane na ni
Ya, ila mimi na jambo moja na, unajua wakati mwingine pia inakuwa ni nafasi ya kujifunza na tunapaswa kulichukua hili kama funzo. Unajua ukitazama kwenye upangaji wetu wa ratiba, mara nyingi sana huwa makadirio yetu kwa hizi timu zetu ambazo zinawakilisha nchi kimataifa, mara nyingi huwa hatuzikadirii kufika kwenye hatua za mbali.
ratiba. Tunaishia robo finali tu.
Mara nyingi sana hatua zetu tunakadiria robo, makundi na kurudi nyuma.
Robo finali basi tunaishia hapo hapo.
Kwa hiyo wakati mwingine hilo ndilo ambalo linatengeneza haya mazingira kuwa magumu huku mbele, lakini kama tukitengeneza mazingira ya kuiheshimu hii ratiba mpaka mwisho wake huwa haina shida. Kwa mfano jaribu kufikiria fainali iliwekwa tarehe 3.
Tarehe 3. Yes.
Tarehe 3 ambayo Yanga anacheza fainali.
Ya imeangukia finali mbili kwa hiyo.
Anacheza fainali
FA, shirikisho barani Afrika na Azam Sports Federation.
ya ni ishara ya kwamba maana yake ni nini? Ni ishara ya kwamba wakati inapangwa hii fainali ya Azam Sports Federation mara ya kwanza, hakukuwa na wazo kwamba kuna timu Tanzania inaweza kufika kwenye hatua ya fainali.
Kufika hatua hii, yes.
Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba hatupaswi kupuuza hivi vitu. Lazima tuamini kwamba tunapaswa kuheshimu hizi kalenda za haya mashirikisho ya kimataifa, na kuheshimu kwake ni kuwa na imani kwamba timu yetu yoyote ina uwezo wa kufika kwenye hatua ambayo ni ya juu kabisa kabisa.
Inaweza kufika level hiyo as long as inashiriki michuano. Na kwa mfano Simba ingeingia finali ya Champions League, means finali ya kwanza inapigwa tarehe 4 Jumapili.
Ya Juni.
Unaona?
Kwa mfano angeingia Champions League na yupo katika finali ya FA. Kwa hiyo tarehe inapigwa tarehe 4 alafu inakuja kupigwa tarehe 12.
Tarehe 12.
Ah no, not 10, tarehe 4 na tarehe 12, si ndio?
Ndio.
No, si 12, 11.
Ya 11.
11 weekend, kwa sababu tarehe 4 itakuwa Jumapili. Jumapili hii ndio finali ya kwanza inafanyika pale Cairo. Alafu weekend inayofuata ndio finali ya marejeano kule Casablanca. Kwa hiyo inamaanisha kwamba Simba nao wangeingia Champions League finali, means mlolongo ungekuwa mkubwa, kwa sababu wiki hiyo, wiki inayofuata ambayo tunamaliza ligi isingemalizika sababu kuna michezo mingine huko mbele inakwenda.
Ingekuwa tena mlolongo tena ungeongezeka.
Ama ungeingia finali isingefanyika. Kwa hiyo tunaona huu mwezi wa ngapi? Wa tano, wa sita unakuja mpaka, yes, of course.
Tuna siku mbili tu kabla kufikia mwisho.
Kwa hiyo ya upangaji wa ratiba uzingatie at least na matakwa ya
Yani tuwe na imani na vilabu vyetu kwamba vina uwezo kama kwa kuwa vinashiriki.
as long as
Kwa mfano msimu ujao tuna timu 4 ambazo zitakwenda kutuwakilisha.
yeah.
Inapopangwa ratiba ya ligi iheshimu kwamba
Sawa. Lakini Njengo, kuna kitu fulani nahofia. Hivi ratiba hii ya CAF Champions League na michuano ya CAF inaanza kabla ya ratiba zetu? Kwa sababu nakumbuka mwaka jana sema kazi ratiba zilikuja tu, wachezaji huko tumeshapanga ratiba ikaja tu kwamba wiki inayofuata mnaanza michuano ya preliminary round. Nakumbuka ile
Nakumbuka sasa ambacho nafikiri kwenye kesi ya ratiba rasmi kutangazwa inawezekana ikawa inaweza ikaja baada ya sisi kuwa tumeshapanga ratiba yetu ya ligi, lakini kwa nafasi ya shirikisho na nafasi ya bodi ya ligi wanayo nafasi ya kufanya mawasiliano kwanza kupata picha mashindano ya ili waweze kabisa, kwa sababu wakikaa unakaa unasubiri CAF wa release ratiba yao na wewe ndo upange ya kwako, maana unaweza kujikuta unatumia muda mwingi kusubiri kabla ya kufanya uamuzi.
Na kuichekecha ratiba kwa sababu haijafika huko.